Kwa sasa nchini Tanzania inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 33 wanatumia mtandao, yani wana laini za simu. Ongezeko hili ni kubwa, ambapo 2018 nadhani walikuwa watu zaidi ya milioni 23 ambao walikuwa wanatumia mtandao, yani laini za simu. Hivyo inaonyesha ni kwamba ni kiasi gani nchini Tanzania watu wameendelea kuwa na shauku kubwa ya kujiunga katika matumizi ya internet ama mtandao ama matumizi ya simu za viganjani. Lakini lipo jambo ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito wake ikiwapendeza watu wanaohusika. Ni jambo gani? Jambo hili ni suala la kukatika katika kwa mtandao, yani mawasiliano ya simu, internet ama mtandao kwenye simu za viganjani. Kumekuwa na tatizo kubwa, ni zaidi ya wiki mbili sasa. Lakini hapa ninachozungumzia zaidi ya wiki mbili ni maeneo ya mjini, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli hali ni mbaya, hali si nzuri, ingawa watu wamenunua simu zao, watu wamejisajili, watu wamenunua vocha, lakini mawasiliano au network sio nzuri. Nitoe mfano mmoja ambao upo ni dhahiri shairi, na ikiwapendeza wachukua maamuzi waweze kuchukulia ama kufanyia kazi. Ni mkoani Mbeya. Mkoani Mbeya kuna eneo ambalo linaitwa Mbalizi Ifisi. Eneo hili kuna changamoto kubwa sana ya mawasiliano, hasa internet, na hususan kuanzia maeneo ya Mwakapangala mpaka kwenda airport Songwe. Ukitoka nje ya mita 10 kutoka barabara kuu, hali ya internet si shwari. Na maeneo haya hayana mnara wa simu, hayana mnara wowote wa mawasiliano, hivyo wananchi wanapata tabu sana. Nadhani wale ambao wanauguza au wale wanaofanya kazi katika hospitali ya Ifisi pia wanaweza kuwa mashahidi. Hata ukiwa katika eneo la Ifisi, ukiingia kwenye maodi, kumpata mtu ama kupatikana kwa simu ya kiganjani kwa baadhi ya mitandao ni shida kubwa, na hata inapelekea hali ya kufanya malipo katika hospitali inakuwa pia inaleta mashaka kidogo. Hivyo wenye maamuzi, hili ikiwapendeza, jengeni mnara maeneo hayo, maeneo ya hospitali ama eneo la Mwakapangala, watu waweze kupata mawasiliano kwa uzuri zaidi. Hapo ni mkoani Mbeya. Lakini kumekuwa na tatizo kubwa la internet katika maeneo mengi, katika simu za watu wengi, hasa katika nizungumzie mtandao mmoja wa Vodacom. Hali si nzuri sana katika mawasiliano yetu sisi wateja wenu. Hivyo mamlaka zinazohusika ziweze kufanyia kazi jambo hili. Na binafsi nimejaribu kuwasiliana hata na baadhi ya viongozi wa wizara ambao walijaribu kuwasiliana na watu wa kampuni ya Vodacom, lakini nadhani bado kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, lakini na wateja bado hatujaelezwa shida kubwa ni nini katika kupata mawasiliano ya uhakika. Shime kwenu mnaohusika, wapelekeeni wananchi mnara maeneo ya Mwakapangala, Ifisi na ukanda huo, kwa sababu mtu akitoka kando ya barabara kuu kama mita 100 au 110 hivi, kupata mawasiliano inakuwa ni jambo ambalo linaleta kizungumkuti kwa wananchi, kwa wateja wenu wa mawasiliano, kwa Watanzania hawa ambao kila siku shauku yao ni kupata mawasiliano kwa urahisi kupitia internet, lakini hali si nzuri. Tumeona leo tuzungumze nanyi katika jambo hili na wahusika, message hii iwafikie. Lakini mtazamaji, wewe unasemaje kuhusiana na jambo hili? Hapo kwako hali ikoje kuhusiana na swala la mtandao katika simu yako ya kiganjani? Haijalishi unatumia mtandao gani, lakini Hebu tuambie hali ikoje, na wahusika pia ninaamini ujumbe huu utawafikia na watalifanyia kazi ikiwapendeza.